Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umur muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma a'idhna minan nar ya Rabb. Ndugu zangu katika imani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tena kutupa afya tukakutana katika siku yetu hii ya leo ya Jumapili katika kuangalia mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayopatiwa katika kitabu chetu cha sharhi ya Riyadha Salihina min kalami Sayyidil Mursalin, anachokisharhisha mzee Ibn Ali Uthaymeen. Tuko katika mlango babu tahrimu dhulm wal amru bi raddil madhalim, kama tulivyotoka huko nyuma Jumapili mbili zilizopita, na leo bado tungali tunaendelea na mlango unaohusu suala la dhulma. Tukaona mlango ulianza kwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, hakika dhalimu hana rafiki wa kuweza kumsaidia wala hakuna atakayemuombea atakayeweza kutiiwa na kusikizwa. Lakini katika mlango huu ni mzito, ndugu zangu katika imani. Allah mwenyewe ametuambia katika hadithi al-Qudsi tuliona huko nyuma tukikumbushiana tu, Allah aliposema kwa kutuita sie waja wake, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, enyi waja wangu, hakika mimi nimeiharamisha dhulma kwenye nafsi yangu mimi mwenyewe, si dhulumu, simdhulumu mja wangu, sidhulumu kiumbe chochote. Waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Allah akasema katika maneno yake hayo katika hadithi al-Qudsi, na nimeifanya dhulma ni haramu kwenu nyinyi, basi msidhulumiane. Ndugu zangu katika imani, tuendelea katika kupata ufafanuzi, maonyo mbalimbali katika hadithi na maelezo ya ulama wetu jinsi namna wanavyotushereheshea. Tuliishia wiki iliyopita, tuliisoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyepokea Abi Huraira iliyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tuaddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama, wallahi hakika mtakwenda kutekeleza kurudisha haki za watu kwa wenyewe siku ya Kiyama, hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarna, hata mtaoneshwa kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala namna mbuzi asiyokuwa na pembe jinsi anavyomlipizia kisasi mbuzi aliyekuwa na pembe akimnyanyasa huku duniani. Tukaona wanyama kama itakuwa hivyo, je, siye binadamu jamani itakuwaje? Leo tunaendelea na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiendelea kutuhadharisha kuhusu habari ya dhulma. Tulizungumza mifano mbalimbali, tunadhulumiana vitu mbalimbali, watu wanadhulumiana mali, watu wanadhulumiana heshima. Unamvunjia mwenzako heshima ni dhulma. Umechukua kitu cha mtu usimrudishie ni dhulma. Unakopa ni dhulma. Mpaka tukaona hata mkopo na unaocheleweshwa vile vile ni dhulma. Mtu ana uwezo wa kurudisha na kisha asitoe. Mtu huyu siku akija akitoa muda aliyechelewesha na uwezo aliokuwa nao amefanya dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema matlul ghaniyi dhulmun, anayechelewesha muda na hali ya kuwa uwezo anao, hakika anafanya dhulma. Leo tunaingia hadithi nambari 206 katika kitabu cha Riyadha Salihina.
Ni hadithi ya 4 katika mlango huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Bibi Aisha radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema, man dhalama qaida shibrin min al-ardhi, mtu ambaye atadhulumu kiasi cha shubiri moja cha ardhi ya mtu. Shubiri ni kipimo hichi cha nusu futi, ndio kinaitwa shubiri. Mtu akakidhulumu, akaenda kwenye shamba lake, kiwanja chake, eneo analopakana na jirani yake, akasogeza kidogo achukue ili iwe mali yake. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno anayeyasema, man dhalama qaida shibrin min al-ardi, mtu ambaye atakayedhulumu kiwango cha kiasi cha shubiri moja katika ardhi, tuwiqahu min sab'i aradina, mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wa ardhi ile aliyochukua utakatwa ardhi zote saba, kuanzia hii ya hapa mpaka inafuata chini, inafuata inafuata, ardhi zote saba zitaunganishwa. Mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala, ardhi ile Allah ataitengeneza, ataifanya ni kama cheni, atamvalisha mtu yule aibebe siku ya Kiyama. Hadithi muttafaqun alayhi. Tutaona katika maelezo kwa urefu na upana. Hadithi nyingine nambari 5, anatusimulia tena sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abi Musa anasema Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yumli lidhalimi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampa muda dhalim, anadhulumu, Allah anampa muda hapa duniani, anampa muda. Fa idha akhadhahu lam yuflithu, pindi ikifika hiyo siku Allah subhanahu wa ta'ala akimshika kwa adhabu hakuna wa kumuokoa. Lam yuflithu, hataokoka. Thumma qaraa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma maneno ya Allah katika kitabu chake kitukufu. Allah anasema, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima, na vile vile mshiko wa Mola wako kwa adhabu anapokishika kijiji cha watu wake waliyefanya dhulma. In akhadhahu alimun shadid, hakika adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala ni chungu sana na ni kubwa sana. Kukazungumzwa masuala ya dhulma, akaangalia Allah akazungumza kuhusu ardhi, akazungumza kuhusu kijiji. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, Allah anapoushika mji na kuuadhibu. Sasa angalia, Allah anazungumza kuhusu mji, anauadhibu mji, mji unaletewa balaa, lakini kwa ajili ya nini? Wahiya dhalimatun, ndani ya mji huo kuna watu wanaofanya dhulma. Inna akhadhahu alimun shadid, hakika adhabu hiyo ya Allah inakuwa ni chungu sana na ni kubwa sana. Mfano watu wa Nabiullahi Lut alayhi salam walivyofanya matendo yao ya ushoga, walipokuwa wanaoana wanaume kwa wanaume, wanaingiliana wanaume kwa wanaume, mji ule ulifanya dhulma. Allah hakuwachukua wale watu tu, bali Allah aliikata kipande cha ardhi akapandisha na watu wake mpaka juu. Akamtuma Jibril, Jibril akakata kipande kile cha wale watu wote, kaenda nacho mpaka juu. Kisha kule juu angani kikageuzwa, alafu kikaporomoka. Wale watu wakatangulia chini, kisha mji ule ukaja, ardhi ile ikawafinika. Kisa ni nini? Allah anasema kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, na vile vile aushikapo Mola wako mji ambao wahiya dhalimatun, Watu wanafanya dhulma. Inna akhadhahu, hakika mshiko wa Allah wa adhabu alimun shadid, mshiko huo ni mchungu sana na ni adhabu kubwa sana. Hadithu muttafaqun alayh. Ndugu zangu katika iman, nakala almuallif hadithu an Aisha wa hadithu an Abi Musa al-Ash'ari. Leo mshereheshaji leo ametuchukulia kwanza hizi hadithi mbili hapa zimeanza na zingine mbele tutazikuta, ambazo zimezungumzia hadithi ya Bibi Aisha, mtu ambaye mwenye kudhulumu vipande vya ardhi. Gonjwa kubwa liko hilo katika miji yetu, si wakulima wanaopakana shambani, haitoshi hao. Huku mjini viwanja vyetu vya 10 kwa 10, 10 kwa 15, ngapi kwa ngapi, unapakana na jirani, kasogeza mpaka. Hata na wewe Muislamu unasogeza mpaka wa nini? Hadha alhadith yatanawalu naw'an min anwa'i dhulm. Hadithi hii mfano ya kwanza Bibi Aisha inatuletea aina miongoni mwa aina za dhulma, wa huwa dhulmun fil aradhi, naye ni dhulma katika upande wa ardhi. Wa dhulmu al-aradhi min akbar al-kaba'ir. Ndugu zangu katika imani, dhulma za mtu kudhulumu kipande cha ardhi ya mtu ni katika akbar al-kabair, katika madhambi makubwa makubwa sana. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam laana man ghayyara manara al-ard, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amemlaani mtu ambaye anabadilisha, anasogeza mpaka wa ardhi. Kwake ni hapa, jamaa hayupo, anasogeza kidogo. Shamba la mtu, mtu anakuja, watu wanalima wanalima pamoja, mtu anakuja naye anapiga jembe kubwa, analima, anafikia ule mpaka hivi, inaonekana pamelimwa pale. Kila siku udongo unakula kidogo kidogo. Kila msimu wa mwaka ukifika kule kijijini kwetu huko ndo tunavyoona watu wanavyofanya. Anafikia mtu jembe moja tu kila siku anafikia jembe moja, linakuwa mara nyingi kama hatua moja, jembe la trekta likipita kasi, udongo unafikia pale unafunika. Mwakani akija anaongeza mwanga, ndani ya miaka 7 ana hatua 7. Ndugu yangu, mtu mdhaifu wala mpaka siku shamba limemeguka, mbona ni shamba letu lilikuwa kubwa, imekuwaje? Mashamba kule yamekaa mara nyingine yako flati, hayajakuwa na mipaka ya asili, labda walipanda miti, labda waliweka nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la'ana man ghayyara manara al-ardi. Kwa sababu gani imekuwa min akbar al-kaba'ir? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani mtu ambaye anabadilisha mipaka ya ardhi. Qala al-ulama, ulama wanatutafsiriaje maneno haya? Manara al-ardh hududuha. Manara al-ardhi ni nini? Hududuha ni zile had, mipaka ya eneo. Fa idha ghayyara al-insana min hadhihi al-ardh, mtu akija akibadilisha mpaka wa ardhi, bi an adkhala shay'an min hadhihi al-ardhi ila ardhi ghairi, ili ajisogezee yeye kuingia katika ardhi ya mtu mwingine, fa innahu mal'unun ala lisani nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu huyo amelaanika kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaana, na watu tunasikiaga tu laana, amelaaniwa. Nini maana hiyo laana? Walaana, na laana maana yake at-tardu wal-ib'adu an rahmatillah. Ukipata laana ya Mtume, Allah akaipokea dua hiyo, Allah akakulaani na yeye anakufukuza katika rehema zake, anakuweka mbali, unakuwa huna huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia, ardhi inakusababishia upate laana ya Mtume. Unakwenda kuiba ardhi na kusababishia uwe mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasamatan uqubatan ukhra, na vile vile tunaona licha ya laana kuna adhabu nyingine. Wa huwa ma dhakarahu fi hadha alhadithi, kama ilivyotajwa katika hadithi ya pili.
Hata hiyo hiyo hadithi ya kwanza hapo imezungumza kuhusu habari idha dhalama qaida shibrin tuwiqahu yawma alqiyamati min sab'i aradhin, kule mtu tu ile ardhi ya mtu aliyeichukua Allah atachukua urefu ule anazunganisha, kwa sababu ardhi hii moja iliyoko hapa ina wandugu zake wako ardhi zingine sita huko chini. Sasa zinachukuliwa zote zinatengenezwa hivi, Allah anazifanya kama cheni, tauqun, kama vile cheni, alafu utabebeshwa na utabebeshwa na utabeba. Allah tuepushe na hao wenye kufanya dhulma. Itatengenezwa mithla tauqin, mfano wa cheni hiyo watu wanavaa kama mtu ajui. Ardhi ile inatengenezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wa ardhi zote hizo saba. Kisha mtu anaivalishwa shingoni mwake, na imethibiti ardhi hii. Ardhi unavyoiona ni moja, lakini cha maajabu ardhi hii ina wenzake. Unapomiliki ardhi hii ni ya kwako, na kipande vingine vyote vilivyoko huko chini vyote hivyo wewe ni umiliki yako hiyo. Kwa hiyo dhulma ikitokea hapa, kama Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba vitakato vya ardhi zote saba, ina maana hizi ardhi zote saba mmiliki wake ni wewe. Ukidhulumiwa hapa juu, umedhulumiwa mpaka huko chini. Fal insanu idha dhalama qaida shibri min al-ardi fa innahu yutawwaqu min sab'i aradina yawma al-qiyama, ay yuj'alu lahu tawqan fi unuqihi wal iyadhu billah. Itatengenezwa kama vile cheni. Allah subhanahu wa ta'ala, angalieni katika aya nyingi anazungumzia kuhusu habari ya mzigo wa madhambi. Dhambi mtu atatwishwa mzigo wake. Kukasemeka la taziru waziratun wizra ukhra, kuna mtu atabeba mzigo wa mtu mwingine wa madhambi. Kwa hiyo mtu atahenyeka nao pale, uwe na utakavyokuwa, utatwishwa, uwe ni mkubwa kama mlima wa namna gani, mtu atatwishwa mzigo wake. Oh, mimi siwezi, oh utanikandamiza. Allah atakuwekea saizi ile ile na itaendelea kukuumiza, uwe na ukubwa ulivyo, mzigo huo mtu ataubebeshwa. Hapa tunaona fal insanu idha dhalama qaida shibri min al-ardi fa innahu yutawwaq min sab'i aradhin, mtu huyu anatengenezewa ardhi hizo mfano wa cheni. Yuj'alu lahu tawqan fi unuqihi wal iyadhu billah, yahmiluhu amama an-nasi amama al-alam, mtu huyu atabebeshwa mzigo huo mbele ya watu, mbele ya walimwengu wote waliofufuliwa pale, wataona mtu kabeba ardhi. Yukhza bihi yauma alqiyama, anafedheheshwa siku ya Kiyama. Wa qawluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaida shibri min al-ardi, tulipoambiwa kiasi cha shubiri moja nusu futi, laisa hadha ala sabili alqaid, si kwamba wewe hutoadhibiwa mpaka kwa kiwango kilichotamkwa, bali nini? Bal huwa ala sabili almubalaghati, yani hii ni katika njia tu ya kukufikishia kuonyesha viwango vya vipimo, lakini maduna dhalika tuwiqahu aidan, hata kama mtu atakuwa ameiba nchi mbili tatu, sasa kaona kitu kidogo sana, eti tunasubiria labda ukubwa uwe hivi. Hapana, hata kama itakuwa ni ndogo namna gani, mtu huyu atabebeshwa katika madhambi mabaya mabaya ya dhulma, dhulma ya ardhi. Lakini ndio imetamalaki, sijui ni duniani au ni huku Tanzania. Kesi nyingi Tanzania ukizunguka ni kesi za ardhi. Sasa wacha huyu aliyekata mpaka, watu wanadhulumiana mashamba kabisa. Mtu anamdhulumu mtu shamba kabisa, mtu anamdhulumu eneo mtu la eka 50, eka 10, eka 100. Inakuwaje? Bal huwa ala sabili mubalagha fa inna dhulma ma dunahu tuwiqahu aidan, hata kama umeiba kidogo namna gani, kubadilisha mpaka, mtu atakwenda kutengenezewa cheni yake, atavalishwa siku ya Kiyama. Ni aibu, ni mzigo usiobebeka, ni adhabu kubwa. Lakini ndugu zangu katika iman, Dalilu ala anna man malaka al-ardha malaka ka'riha ila al-ardi sabi'a. Hapa leo kuna somo ambapo kwamba vile tunatakiwa kujua kwamba kumbe umiliki wa ardhi una heshima. Mtu anapomiliki ardhi hii ya juu, kumbe mpaka kwenda chini kote mtu huyu mali ni yake. Anapomiliki hapa mpaka kwenda hicho kina anachokwenda eneo hili, mtu kama ni lake, hilo eneo ni la kwake, mpaka na ardhi inayofuata, mpaka na ardhi inayofuata. Ndiyo maana anapodhulumiwa hapa juu, yule mdhulumishaji atakwenda kutwikwa ardhi zote hizo. Sasa hapa zinaonyesha ni dalili ya kwamba mtu huyu anapomiliki ardhi huku juu alipokaa, hata chini ya ardhi ni mali yake. Falaisa li ahadin an yadaa nafakan tahta ardhihi illa biidhnihi. Ndio pale mtu anapomiliki ardhi hairuhusiwi mtu mwingine eti akasema we kwako si hapo, akaamua kupita chini kwa chini akawa anafanya shughuli zake za namna yoyote ile, kwa sababu huyu aliyemiliki hapa juu mpaka huko chini, mpaka kina chochote kinachokwenda ni miliki yake. Kwa mafunzo na mafumu ya hadithi ya kwamba mtu atakayedhulumu hapa mpaka kwenda yote siku ya kiyama chini, huyu mtu aliyedhulumu atakwenda kutwikwa. Basi Shekhe hapa katika kusharikisha hadithi hii akasema hairuhusiki leo wewe unakaa hapa ati jirani yako huko akataka achimbe chini kwa chini, labda kuna kitu anafata apite ati chini kwa chini, kwani huku chini nako ni kwako. Kwa hiyo mmiliki wa ardhi anamiliki kuanzia usawa wa juu na usawa wa kwenda chini. Yani lau furidha anna laka ardan masafatuha 3 amtar baina ardhin lijarika, tuchukulie ya kwamba wewe katika ardhi hii unamiliki ardhi yenye urefu wa mita 3, fa arada jaruka an yaftaha nafaqan baina al-aradin, akataka jirani yako atoboe chini kwa chini apite, wayamurra tahta ardhika, na apite chini ya ardhi yako, falaisa lahu haqqun fi dhalika, hana haki katika hilo, haruhusiki. Liannaka tamliku al-ardu wa ma tahtaha ila al-ardi sabi'a, kwa sababu kisheria inaonekana wewe ni mmiliki katika ardhi hii mpaka ardhi ya saba. Kama anna alhawaa laka ila samai, kama vile vile hapa unakomiliki vile vile hata kwenda juu hairuhusiki eti mtu hapa akatumia ili anga lako kwa namna anavyotaka. Asije akaja mtu mwenye uwezo akasema ana kiwanja huku na huku, basi akajenga nguzo akaanza kutumia huko juu, akaambia kiwanja chako si hicho huko chini. Hairuhusiki tangu unamiliki hapa kwenda chini, haruhusiki mtu hata kupita huko chini. Hata mtu kule kama ni jirani yako, ni tajiri nani, eti hata akatoboa maji kijijini, labda huko anataka achukue, huko ni miliki yako. Na kwenda juu vile vile ndivyo ilivyo, unamiliki wewe kuanzia kwenda chini na kwenda juu. Sheikh hapa anavyotufasirishia katika hadithi hii, kama anna alhawaa laka ila samaa fala ahadan yastati an yabni ala ardhika saqfan ila biidhnik, na ndivyo hivyo, hawezi mtu akaja akajenga gorofa juu ya kiwanja chako au akajenga juu ya nyumba yako kitu chochote bila ya idhini yako. Walihadha qala alulama alhawau tabi'u lilqarari, ndio ulama wakasema hata kwenda juu, huyu mkazi aliyotulizana hapa kwenye mali yake ndiyo ni miliki yake na ni mali yake kwenda inavyokwenda. Walqararu thabitun ila al-ardi sabi'a, vile vile utawala wako huu ulionao hapa, jua ni dhima wewe, inakwenda mpaka ardhi ya saba, hili eneo ni miliki yako. Hapo ukija ukirejea, mtakuja kuangalia sheria za kimataifa hizi nchi zinavyokaa. Hakuna nchi nyingine inaruhusiwa kupita kwenye anga la mwenzake. Kama mtu anapitisha ndege yake atapita kwa idhini yake, na vile vile labda apite katika anga la kimataifa. Kuna anga la kimataifa liko juu sana, lakini ndege hizo pia zikipita lazima kuna ishara na lazima ishara hizo waruhusike na nchi husika. Sasa watu wasichezee katika masuala ya ardhi. Ardhi ni mali ambayo mtu anapokuwa nayo, ardhi hii ni milki ya mtu. Falinsanu lahu min fawqi wa min tahti la ahda alayhi yatajarraa, mtu ni miliki yake kwenda chini na ni miliki yake kwenda juu. Hakuna mtu mwingine yeyote atakayefanya ujeuri wala kuvuka kwenda katika eneo la mwenzake hapo katika ardhi ya mtu huyu.
Qala ahlul ilm walau kana inda jarika shajara, angalia mtu mfano ana ardhi yake, jirani yako akawa ana mti wake mkubwa hivi, mti wake huo huo unaendelea huo unatoa matawi, famtaddat aghsaniha ila ardhika, matawi yale yakaenda yakaanza kuja kwenye ardhi yako. Wasara alghusnu ila ardhika fa innal jara yulawihi an ardhika, kinachohitajika jirani yule mwenye mti ule, matawi yamekuja kwako, anatakiwa yale matawi ayakunje yarudi kwake. So mti wako basi umepanda, matawi yanaanza kwenda kwa mwenzako, wewe umenyamaza tu na umekaa, langu limekuwa ni likubwa, matunda yangu yako mpaka kule, angalia yalivyoenea, yamefunika nyumba ya mwenzako, majani yanaanguka, yanawezesha shabati lake, uchafu anakaa kufagia kule. Ahlul ilmi wanazungumza, wanasema kutokana na milki ya ardhi, ikiwa ni hivyo, fa innal jara yulawihi an ardhika, akunje ule mti kutoka katika ardhi yako. Wa in lam yumkin layuhu, na hata kama mtu hakuweza kuyakunja yale matawi ya mti wake yakarudi katika eneo lake, fa innahu yuqta, kwani hakika mti huo yale matawi yaliyezidi katika ardhi ya mtu mwingine ni wajibu kukatwa. Illa biidhnihi, illa kwa idhni, illa biidhnika wa iqrar, ila kwa idhini yako wewe mwenye eneo, wacha tu mti au nidhuru chochote, na vile vile ukakiri ukakubaliana. Lianna alhawaa laka wa huwa tabi'un lilqarari, kwa sababu hata kinachoendelea angani vile vile ni milki ya yule mwenye eneo lile. Watu wangapi mtu anakuja kupanda mti mpakani, umepakana na mtu unapanda mti mpakani. Leo mdogo hauna shida, unaenda na vitawi vidogo vidogo, hatimaye baadaye mti unakuwa mkubwa kama hii miti ilipandwa katika mpaka wa njia tunayepita hapa. Leta athari kila siku, utakuja utafanya hivyo, unakuja unafanya hivyo, ni makosa. Umetaka unapakana na mwenzako, mti wako utakuja kuwa na matawi, acha eneo kubwa mpaka kule mahali matawi unajua kija kienda hivi yatakuwa yanaishia usawa na nini na eneo lako. Angalieni dhulma namna tunavyozuiliwa, hata dhulma tu ya kuzidi kwa mwenzako, hata mti tu huo. Ama hadithu Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ama hadithi ya Abi Musa amesema alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha la yumli lidhalimi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampa muda mdogo mdogo sana, anampa dhalimu muda. Dhalimu anadhulumu, lakini anaonekana yuko tu anadunda dunda kila siku. Fa idha akhadhahu, Allah anamwacha, huenda siku moja labda atatubia, Siku moja anaweza akarudisha haki za watu, siku moja anaweza akajirudi. Fa idha akhadhahu lam yuflituhu, hakika Allah akimshika vizuri hatonasuka, hakuna mahali pa kukimbilia. Ay yumli lahu, Allah huwa anatoa muda. Jamani, sisi tuko hapa duniani tunafanya madhambi, tunafanya hivi, tunafanya fujo za aina yoyote, lakini Allah hana haraka na sisi. Angalia hata Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzana kuhusu na makafiri. Allah anasema famahilil kafirina amhilhum ruwaida, hebu hao makafiri wanajiona ndio wamefika hapa duniani, hawataki kufanya ibada, hawataki kuniabudu, wananishirikisha. Famahilil kafirina, waacheni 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 kidogo, wapeni muda tu, waacheni. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida, huu muda wao ni mdogo tu mimi nawapa. Allah anazungumza katika kitabu chake hivyo. Sasa vile vile madhalim Allah anawacha, anawapa muda, huenda kuna mtu anaweza akajirudi, yani yumhiluhu lahu hata yatamada fi dhulmihi waliyadhu billah, kapewa muda, muda ule labda huenda akajirudi, lakini wengi mara nyingi ndio ule muda unavyozidi kuongezeka, yatamada fi dhulmihi, muda ule unazidi kumchukua na yeye anaendelea kudhulumu kudhulumu, waliyadhu billah. Fala yuajjilu lahu aluquba, Mwenyezi Mungu hana haraka na kumwadhibu, iko siku. Fa idha akhadhahu lam yuflithu, siku akimkamata Allah mtu huyo haokoki. Wa hadha min albalai, wallahi unafanya dhulma ukapewa muda na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha muda uliopewa huo muda badala ya kutumia kwa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ndo anaendelea tena jamani kufanya hivyo, ni balaa kubwa sana.
Shekhe akaomba dua akasema, nasalullaha, tunamuomba Allah ayuidhana wa iyakum, atukinge na dhulma jamani, na nyinyi pia mkingwe na dhulma. Famin alistidraji an yumli alinsanu fi dhulmihi, katika kitu kibaya kuendelea kuendelea kwa muda mdogo uliopewa, alafu unaendelea na hiyo dhulma tena. Fala yuaqibu lahu sari'an, hakika Mwenyezi Mungu hatamwadhibu haraka dhalim, hapana. Hatta yatakaddasu ala linsani almadhalima, mpaka mtu huyu yataanza kupandiana na kuongezeka na kuongezeka masuala ya dhulma. Fa idha akhadhahu Allahu lam yufliti, sasa ndipo pale kija ikifikia hapo mwisho, Mungu siku ile anamwadhibu na ndio umefika wakati wake, amekufa. Wallahi hakuna wa kumnasua, hakuna wa kumuokoa. Akhadhahu akhadha azizin muqtadir, kwa sababu Mwenyezi Mungu saa ile atakuwa amemshika mshiko ambao Allah subhanahu wa ta'ala ni aziz, si mwenye kushindwa, na Allah vile vile ni muqtadirun, mwenye uwezo wa nguvu. Thumma qaraa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ndipo mpaka pale mtume akawa anatukumbushia kwa kusoma maneno ya Allah, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhadhahu alimun shadid. Fala alinsani dhalim, jamani, yule mtu ambaye ni mtu wa kufanya mambo ya dhulma, kudhulumu vitu vya watu, kudhulumu ardhi za watu, alla yaghtarra binafsihi, asijidanganye kwa kujidanganya na nafsi yake, yeye amefika, yeye anaweza. Wala biimlai llahi lahu, mbona nazichukua, hamna chochote kinatokea, kwa kupewa huu muda mdogo na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna dhalika musiba, huo muda unaopewa na kisha unaendelea na dhulma, hakika hiyo ni dhulma. Hakika fa inna dhalika musiba, hakika huo ni msiba mkubwa. Fauqa musiba, juu ya msiba. Lianna alinsana idha uqiba bidhulmin ajila, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumwadhibu mtu kwa kufanya dhulma yake, kamwadhibu haraka tu. Kwani wako watu wanafanya dhulma, anakutana na mtu ni mujabu dawa, anaomba yule bwana, anaomba dua, mtu akai muda mrefu, unashangaa vitu vyote vile vinaporomoka na yule mtu maisha yake yanakuwa ovyo ovyo, na mara nyingine mpaka ateketee na anakufa. Kisha sababu nini? Sababu ni dhulma. Kwa hiyo mtu asidanganyike kutokana na masuala ya kwamba anafanya dhulma na bado anaishi na yuko anatembea. Farubama yatadhakkaru wa yatta'idh wa yada'a dhulm, huenda muda unaopewa Mwenyezi Mungu asikuchukue, ni wa kuweza wewe kukumbuka, ni kuweza wewe kuwaidhika. Wayadaa dhulm, na mtu akaacha dhulma. Lakin idha umliya lahu waktasaba athaman au izdada dhulman, lakini mtu anapopewa muda tena ndo anaendelea kwenda kufanya madhambi na madhambi, anazidisha kudhulumu watu, izdadat uqubatuhu waliyadhu billah, na yeye hivyo hivyo ndivyo zitakavyokuja kuongezeka adhabu za dhulma anazozifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge. Fayukhadhu ala hurra, muda si mrefu. Maisha ya duniani yanadanganya, hata upewe miaka 60 leo na miaka 40 unakula kula dhulma, maisha yataendaenda haraka haraka, yataenda haraka haraka, utaanza kujishangaa tu siku zimeisha na mtu tayari ameshachukuliwa. Hata idha akhadhahu Allahu lam yuflit wa nas'alu Allaha an yarzuqana wa iyyakum al-i'tibara bi ayatihi. Sheikh akaomba dua, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mimi na nyinyi kuzingatia na kujua aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotufundisha, anapotusomesha, anapotuelewesha sisi tusiingie katika dhulma. Wa an yu'idhana wa iyyakum min adh-dhulmi anfusana, anikinge mimi na nyinyi katika dhulma za nafsi zetu, wa min dhulmi ghairina, na katika dhulma za kuwadhulumu watu wengine. Innahu jawadun karim, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtoaji aliyekuwa mkarimu. Kwa nini ukadhulumu? Hebu jitahidi, tafuta riziki yako, fanya kazi yako ya halali, hangaika, fanya umachinga, nenda sokoni, nenda kaombe kazi, msaidie mtu, utapata riziki yako. Kwa nini ufanye dhulma? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikihadharisha umma huu. Tuone hadithi nyingine, hadithi ya 6 katika mlango huu ni hadithi namba 208.
Vile vile katika kitabu cha Riyadha Salihina, sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, tabia yake aliishi nao vipi, anapowatuma, anapowapeleka katika kazi, anapowafundisha masuala ya dini hii. Wa an Muadhi radhiyallahu anhu qala, Muadhi bin Jabal, Mungu amuwie radhi, anasema ba'athani ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alinituma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ila al-Yaman, kwenda Yaman. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ananituma niende huko, Mtume ananipa ujumbe akaniambia, innaka tati qauman min ahli alkitabi, Muadhi, unakwenda wewe katika wale watu kule wa Yaman, wale ni ahlul kitabi, ni watu waliosoma vitabu vya Mwenyezi Mungu, vitabu vilivyopita, wakikusudia Injili na Taurati. Unaenda kwa watu ni ahlul kitabi, fad'uhum ila shahadat an la ilaha illa Allah. Ukifika we walinganie, fad'uhum, walinganie ila shahadat an la ilaha illa Allah, walinganie kumshuhudia Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah mmoja. Walinganie na kingine, wa anni rasulullah, na kwamba mimi ni mjumbe wa Allah. Waambie la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, wasomeshe hilo somo hilo. Fa inhum ata'u lidhalika, wakikutii katika hilo suala la imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, fa'alimuhum anna Allah qad iftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Uhamie mada ya pili, uwaambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia sala tano mchana na usiku. Sala hizi ziko zinazopatikana mchana, sala hizi ziko zinazopatikana usiku. Fa inhum ata'u lidhalik, wakikutii katika hilo la sala tano, baada ya shahada ukawafundisha, ukaja ukawafundisha tena swala la sala tano wakakutii. Fa'alimuhum anna Allah kad iftarada alaihim sadaqa, ndipo hapo tena uwafundishe kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhishia zaka. Tu'khadh min aghniyaihim, zaka hii itachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, watu wenye uwezo. Faturaddu ala fuqaraihim, na zaka hii itarudishwa kwenda kupewa wale maskini wao, mafakiri wao. Fa innahum ata'u lidhalika, wakikutii katika jambo hilo la kutoa zaka. Fa iyyaka wa karaima amwalihim, kuwa na tahadhari ya kuchukua katika zile mali zao zilizokuwa nzuri. We ukaanza kuchagua nzuri, wanatoa zaka lakini ukasema nataka ile, nataka ile, unachagua ile iliyokuwa bora na ile iliyokuwa nzuri. Hapana, ogopa kabisa. Kisha wasia wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyomwambia Muadhi, wattaqi da'watal madhlumi, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Yaani unaogopa dua wakati wewe sio mdhulumishaji, kwa maana ya kwamba angalia usije ukadhulumu cha mtu ukaombewa dua. Mtume akawa anamwambia, na ndio mada yetu iliyoko hapa, lakini maneno haya yamekuja mwisho, lakini kuna mengine yaliyotangulia. Wattaqi da'watal madhlumi, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu, kwani hakika dua hiyo ya mwenye kudhulumiwa, laisa bainaha wa baina Allahi hijabun, huwa dua ya mtu mwenye kudhulumiwa haina kizuizi. Mtu anapoiomba hapa inakwenda moja kwa moja kwa Allah, na Allah anaisikiliza na Allah anaijibu. Hadithi muttafaqun alayh. Fi hadithi Muadhi ibn Jabal radhiyallahu anhu, hadithi hii ya Muadhi akisimulia yeye mwenyewe akisema, ba'athani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila al-Yaman wa kanat bi'thatu iyahu fi rabi'i min sanati al-ashira min al-hijra. Mtume alimtuma Muadhi, ulikuwa ni mwaka wa 10 wa hijra. Mtume ambakiza miaka kama mitatu tu hivi kuondoka zake duniani. Ulikuwa ni mwezi wa Rabi'i. Hapa hajaandika Sheikh ni Rabiul Awwal au Rabi'i Thani, Lakini ulikuwa ni mwezi wa mfungo 6 au mfungo 7. Anatumwa Muadhi, anaanza kwenda kufikisha ujumbe wa dini miji ya mbali. Sasa Muadhi anatumwa Yaman. Anasema Muadhi mwenyewe, ba'athahu sallallahu alayhi wasallam ila Yaman wa kanu ahla alkitab. Mtume alimtuma kule, na kule Yaman walikuwepo hawa ni wasomi wa dini, dini ya Kinasara, dini ya Kiyahudi. Mtume akawa anampa angalizo, unakwenda kwa watu hao, innaka taati qauman min ahli alkitabi, unakwenda kwa watu wasomi waliosoma vitabu vya dini. Akhbarahu bihalihim likay yakuna mustaidan lahu. Mtume anapomtuma na kisha anamwambia unaenda kwa wasomi ili ajiandae, anakwenda kusomesha dini, asidhani anakwenda kuwakuta watu wajinga wajinga tu, anakwenda kukuta watu waliodorora, wazembe wazembe. Mtume anamwandaa kwamba unakwenda kufikisha dini ya Kiislamu, haijafika kule, lakini hao watu wana elimu, watakuja na elimu ya kuvutana vutana na wewe kidogo, watakuuliza maswali. Lianna alladhi yujadilu ahla alkitabi la budda an yakuna ma'ahu min alhujjatun akthar. Hapa inaonyesha mtu kama anataka kumfundisha ahlul kitabi dini au anataka kujadiliana naye ili kumvuta kwenye dini ya Uislamu, Shekhe mwenyewe anazungumza hapa, anasema mtu huyu anatakiwa awe na hoja nyingi. Wewe sasa hivi unaweza kusema unatoka tu kwenda kukutana na ahlul kitabi au Wakristo na nini, unaenda kuwalingania njooni kwenye Uislamu, wanaweza kaanza kukuuliza tu maswali, na wewe mtu kama saa nyingine ukusoma ukashindwa namna ya kuwaelewesha tena, wakakuona wewe ndio unapotosha. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na hoja nyingi, wa aqwa mimma inda almushriki, zizidi zaidi ya hawa washirikina. Ndio maana mtaona hawa sisi hawa kina Mazinge hawa wanaongea, wana hoja kweli, saa zingine mpaka wanatumia hoja za kiakili tu, anaweza kuitumia hoja ya kiakili tu, na yule mtu ile hoja ya kiakili saa zingine ndio inamuangusha kutoka kule, na zile hoja za mwanzo nyepesi nyepesi za kumuita, ile hoja ya kiakili inamwangusha, inakuja kumkuta kwamba huyu mtu anarudi, anakuja moja kwa moja katika dini. Nilikuwa nasikiliza clips moja hapa majuzi majuzi la somo la Mazinge, anasema siku moja amekutana na bwana mmoja mchungaji. Amefika akakuta anawaambia watu, hawa Waislamu wanadanganya, kuna dini huko, nabii wetu sisi ni Mungu. Wao wanamuita nabii, nabii, tumchukulieni hivyo hivyo. Nabii wetu amepaa baada ya kufikisha dini, amepaa ameenda mbinguni. Muhammad yuko wapi jamani? Amekufa. Yuko wapi? Yuko ardhini. Yesu Isa yuko wapi? Yuko mbinguni. Sasa aliyekwenda mbinguni ana thamani jamani, ana thamani. Aliyolala chini ana thamani kuliko yule aliyeenda mbinguni. Na sisi sote tunatarajia itafika siku ya mwisho tutachukuliwa twende kwa baba yetu, twende wapi? Twende mbinguni. Yule bwana akasema haka kahoja haka, naenda naye kiakili hivyo hivyo. Akasema jamani, sikilizeni, naombeni niwaulize swali. Ukichukua pamba ukaipuliza, ukaishika hivi, ukaichambua, ukaipuliza, inaenda wapi? Sema itaenda angani. Na upepo ukija itapepea, itaenda angani. Ukichukua madini, chukua dhahabu, chukua hata pesa, chukua nini, hebu chukua irushe, ipulize, we irushe na kuirusha, inarudi wapi? Inarudi chini. Ile pamba ina thamani kwa kwenda kwake juu, ikapulizwa na upepo. Au haya madini yaliyorudi chini ndio yana nini? Ndio yana thamani. Jamani, waulize, mnamwamini Nabii Musa? Anasema naongea niko nao hawa ahlul kitabi na hao manaswara. Mnamjua Nabii Musa kalala wapi? Kalala ardhini. Amekwenda mbinguni? Baba yetu Adamu amekwenda mbinguni? Baba wa imani Ibrahim kaenda wapi? Kalala ardhini, kaenda mbinguni? Anasema sio kwamba nataka kumdhalilisha Isa. Sasa huyo Yesu nyinyi aliyepaa kwenda mbinguni, huyo ni sawa sawa na ile nini? Pamba. Vile vizito vile kina Nabii Musa wamelala wapi? Ardhini. Yaani kwa hiyo Nabii Muhammad yuko hapa ardhini, chuma kizito hicho kimelala hapa, Nabii Musa kalala hapa. Huyo yenyewe mnampaza mpaka mnamuita Mungu.
Anasema nikawatoa kwenye hoja kiakili tu. Huo ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu na anawataka, na ndio siku hiyo haijafika wataamshwa wote hawa, na ndio watu watapewa hukumu ili waende mbinguni. Ukienda mbinguni kabla ya wakati, Yesu atafanyaje? Atarudi. Kaenda wapi? Mbinguni. Lakini atafanyaje? Atarudi. Akija akirudi ndio anakuja huku kichuma kizito tena ambacho kitalala hapa. Lakini leo nafasi ya Yesu haipo. Anasema watu wote wanasema shehe, shehe, wote nawaambia semeni ashhadu, wote wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamtuma Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu, anakwambia unaenda kuzungumza na watu ahlul kitabi, lazima uwe makini, uwe mjanja wa fikra. Lakini nakutuma katika vitu hivi tu hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kaanze kwanza kuwalingania kitu kimoja baada ya kingine, kimoja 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 kimoja. Ndio maana Mtume akamwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi akhbirahu bihalihim likay yakuna musta'idan lahum. Unakwenda kuzungumzana nao ahlul kitabi, jiandae kifikra. Lianna alladhi yujadilu ahlul kitabi la budda an yakuna ma'ahu min alhujjati akthara wa aqwa, kwa sababu unapokwenda kujadiliana na ahlul kitabi ujiandae kwa hoja na nguvu, mimma inda almushrik, ili umzidi washirikina, umzidi yule mushriki. Lianna almushrika jahilun, hawa washirikina hawa ni majahil. Wewe sasa hivi na elimu yako, akija mjinga hapo unapotaka kumwambia vitu vya kisheria, mjinga anaweza kukushinda kwa hoja tu, tena anakaa anacheka na anakudharaulisha kama unamsemesha na unamfundisha mbele za watu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na hoja, zile hoja ambazo zinawezaje kumshika mjinga huyu ukamleta katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomtuma Muadhi anampa kwanza umakini, kuwa makini, utakwenda kujadilishwa wewe na washirikina na makafiri na ni ahlul kitabi, na vitabu vyao vimeshaingizwa mikono, kuna vitu vimepunguzwa, kuna vitu vimeongezwa ongezwa humu. Sisi wengine tunakutana na watu, mara nyingine unataka umfikishie mtu dawa, mmekaa mahala nyumbani, kwenye familia, kwenye maharusi, kwenye nini, mtu anakula na mkono wake wa kushoto, mtu anafanya vile, yani anaweza kula ni tofauti na vile sheria ya Kiislamu ilivyo. Uislamu unakufundisha ukitaka kula, mmeletewa chakula, sema bismillah, wa kul mimma yalika, kula sehemu inayokuelekea. Unaanza kwa jina la bismillah, kula hii sehemu moja tule tulia. Kama mmewekwa kwenye sinia, basi kila mtu anakula sehemu yake kwa adabu tu. Wa kul biyaminika, na vile vile ule kwa mkono wako wa kulia. Mara kadha wa kadha. Hata kuna wakati nimewahi na ndugu zangu wa karibu kabisa, ndugu yangu unakunywa chai mkono, unakunywa chai kombe mkono wa kulia, au saa zingine mkono wa kushoto, kunywa chai na mkono wa kushoto na maandazi. Kwa nini tu usifate tu dini? Kwa dini nasemaje bana? Tena anakuanzia kabisa, kwa dini nasemaje bana? Mtume anasema samillaha wa kul biyamini wa kul mimma yalika, mtaje Mwenyezi Mungu na kula kwa mkono wako wa kulia na ule sehemu iliyokuelekea. Anakwambiaje? Yaani namsikiliza kabisa ndugu yangu anaambiaje? Sasa Mwenyezi Mungu kama alikuwa anataka mimi nile kwa mkono huu wa kulia, huu mwingine aliumba wa nini? Huu wa nini sasa huu? Hivi unajua shehe, saa nyingine mtakuwa mnaongea maneno yenye akili. Unaambia huu mkono mwingine ulipewa kwa kusaidizana. Mungu anajua, ndio maana hapa ndio kusaidiana hivyo. Uone mimi nakula hapa sasa hizi na nani hapa. Sasa nianze kunywa chai niweke kikombe chini. Alafu tena nichukue mkate. Na uone shida yote ya nini? Tena alafu anacheka kwa kejeli kabisa. Shehe, haya ni mafunzo. Unamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kul biyaminika fa inna shaytana yaakulu bishimali, kula kwa mkono wako wa kulia kwa sababu shaytana anakula kwa mkono wake wa kushoto. Ndugu yangu anacheka eti umewahi kumuona shetani wewe? Huyu mtume alimuonaje shetani anakula kwa kushoto? Shetani anakula nini? Yaani kuna watu, yani kwamba sasa zingine inabidi tu kujaribu kutumia hoja ya nguvu, ndugu zangu katika imani.
Hoja ya nguvu ni kwamba unapokwenda kumlingania mjinga unamuingiaje? Ndio pale unakuwa unamtolea mifano. Mkono huu tumepewa ni mkono wenye baraka na ndio unatakiwa kutunzwa. Mkono huu ni msaidizi wa huyu. Wanasaidiana wakati gani? Huyu hapa ashike vitu vizuri na kupeleka katika mdomo wako, katika kinywa chako, katika tumbo lako, kusije kukaingia maradhi na vijidudu, kwa sababu huu utafanya kazi zingine za uchafu. Mkono huu utatoa makamasi, mkono huu ukiingia chooni ndio utaoshea haja zako kubwa, mkono huu unapoona kitu chochote kibaya. Kwa hiyo unapoutumia huu, hata ukinawa huu, kwa sababu kila saa unakuwa katika mahala pabaya, na harufu yake vile vile, kutakata kwake na kuwa na harufu nzuri ni vitu viwili tofauti. Mpaka umuingie katika mazingira ya kwamba huu ni wa kushika vitu vibaya, ndio maana ya kusaidizana, na huu ushike vitu vizuri. Na saa zingine bado na wasikubali. Kwa hiyo ndio maana naambia tumepewa kusaidizana. Ukienda msalani utashika maji yako mkono wa kulia, utastanji kwa mkono wa kushoto. Unataka kutoa mafua, unatoa kwa mkono wako wa kushoto, unachukua leso yako kwa mkono wa kulia, unaufuta ule mkono. Ukiona kitu chochote kibaya, miguu unaosha, unasugua, sijui umekanyaga matope, unanyinyiza kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto unafanyaje? Ndio maana yake, ili usijifananishe wewe na shetani, na mkono huu utakusaidia katika pande nyingine. Lakini kuna watu bado wanakuja na hoja kama hizo, unazungumzana nao, nyie mashehe mmezidi sana. Tena mtu yuko, mtu unamuona kabisa ana athari ya Uislamu, lakini ukamwambia kula na mkono wa kushoto ni haramu, sio makruhu kwanza, ni haramu. Ndugu zangu katika imani, kuwa makini na dini yetu hii. Lakini tupo katika mlango wa dhulma. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anatuma kwenda kufundishwa dini au kwenda kufundisha dini, kwenda kufikisha dawa hii, inakwenda ngazi kwa ngazi, kama tunavyoona inavyoanza katika hadithi hii ya Muadhi ibn Jabali radhiyallahu anhu, namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyomtuma kwenda Yaman, nenda ukaanze kufikisha dawa. Dawa hii anatakiwa aifikishe namna gani? Na hata sisi sasa tunatakiwa kuchukua masomo hapa kabla ya kufikia kwenye ile mahalu shahidi la dhulma, lakini pia tunapokwenda kutoa dawa nyumbani kwetu, vijijini kwetu, kwa familia zetu, kwa jamaa zetu, majirani zetu, tunatakiwa tunaenda kwa muundo wa namna gani? Lazima tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowatuma, aliwatuma namna gani na wakafanye hali ya namna gani. At-tauhid war-risala. Kama kuna madai, kuna matalibul ilm, unataka kwanza kwenda kuifikisha dini, hebu anza kuwajenga kwanza. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletwa hapa duniani, alianza kuwajenga watu kwa kitu gani mpaka aje apate wafuasi kwanza, watu wajue nini kwanza. Sisi tunapoanza kutoka na makundi yetu ya dawa, tunakwenda vijijini, watu huko wenyewe hawana madarisi, hawana nini. Unapoanza kwenda kuwafundisha hii dini ya Uislamu, ukawaanze na kitu gani? Jambo la kwanza, Mtume anapomtuma Muadhi alimwambia akamtangaze Mungu, upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kwanza kwenda kumlingania. Mapungufu makubwa yapo katika familia zetu, hata tukienda huko vijijini, twende tunapokwenda. Wallahi watu mapungufu, unaweza kuwaona watu wanasema tuna Waislamu wengi wengi sana wako wanajaga msikitini, Ijumaa wanafurika mpaka kule, sijui tunakaa nao hivi, lakini wanamjua Allah kwa upweke wake. Mtume anamtuma Muadhi ahlul kitabi, anakwenda kwa wale makasisi ni wamesoma. Mtume anasema unaenda kwa ahlul kitabi, wamevisoma, lakini bado walikuwa hawamjui Allah, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul kitabi wanakusudiwa alyahudu wan nasara, Mayahudi na Manasara. Mayahudi kitabu chao Torati, Manasara kitabu chao Injili. Lakini hao hao ni kitabu ambacho kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado Mayahudi walimuita Uzairi ibnullah, Uzairi ni mwana wa Mungu, na Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwallahu ahad Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad. Allah hakuzaa wala hakuzaliwa, anapataje mtoto? Sasa unaenda kwa hawa watu wajinga hao, unatakiwa ukazungumze nao vizuri, kawafundishe Mungu ni nani. Allahu ni ahad, Allahu ni samad, Allah lam yalid wa lam yulad. Kwa hiyo Allah kama hakuzaa wala hakuzaliwa, Allah haiwezekani awe na mtoto. Njooni huku tumwabudu Allah akiwa tunampwekesha kwanza Allah huyu asiyekuwa na kizazi. Allah yeye anaumba, Allah hazai, lam yalid, hazai. Wala huwezi kuwa na Mungu ambaye amezaliwa. Allah hazai wala hakuzaa wala hakuzaliwa. Nyinyi mnamuita Yesu kwamba yeye ni Mungu na yeye kazaliwa. Mungu haiwezekani azaliwe, haiwezekani. Kwa hiyo unakwenda kuzungumzana na watu hao, linganio la kwanza ni hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anamtuma Muadh ibn Jabal kwenda kulingania kule Yemen mwaka wa 10 wa Hijra, hapo ni tayari ni mwaka wa 20 wa dini. Tangu dini imeshuka ilikuwa tayari na miaka 20. Mwaka wa 10 wa Hijra ni maana kwa tangu mtume kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Lakini kulikuwa kuna miaka 10 ya tangu mtume sallallahu alaihi wasallam amfanyaje? Amepewa nini? Utume. Na mtume amelingania hii la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah miaka 10. Akiwa wapi? Akiwa Maka. Ndio mtume anakuja kuhama kwenda Madina, kule bado watu hawataki kukubali. Amewalingania miaka 10. We leo unaanzisha kazehebu kako, unataka uwalinganie watu wachote, alafu unataka mafanikio ya miezi miwili mitatu tu hapa. Watu hawamuelewi dini. Kila siku tunatoa hoja na dalili, qala Allahu wa qala Rasul, lakini watu hamtaki kuelewa. Tunawafundisha watu kila siku hapa. Suruali za nini mnavaa hizi? Hamtaki kumfuata mtume? Vaa suruali tu kila siku, shia suruali hapa. Unaenda kwenye mkimbilia kwenye masuala haraka. Takiwa uvae kanzo tu kama maswahaba masalafu. Takiwa ufanye hivi tu, wewe takiwa zote kilemba. Miezi mitatu tu nataka uvune watu hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anailingania dini hii na uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyepewa. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u an-nasa ila al-islami fi baladi Makka 10 sinina. Mtume miaka 10 analingania Makka. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtaokoka. Walikijua lugha hiyo, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimbilia pale, baada anawaambia njooni tumwabudu Allah, acheni na mapombe, acheni nini, acheni ishi, acha hiki, acha hiki. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwanza kasimama tu katika la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Ndipo hapa alipomtuma Muadhi, anamwambia awwalu ma tad'uuhum ilai, cha mwanzo kabisa utakachowalingania watu hao, kile utakachokilingania cha mwanzo, shahadatu an la ilaha illa Allah. Tunataka mafanikio ya haraka, tunafika vijijini, tunafika wapi, tunakatana na wazazi wetu, tunagombana na wazazi wetu, wewe unaonekana mtu wa ajabu hivi, bado hujawafikishia na bado wewe unakwenda kugombana nao. Yule jamaa siku hizi bana ana msimamo, babake anamuelewa. Siku hizi hata nyumbani haendi. Wazee wanamuita kwenye yale mambo mambo yao yale. Sasa yale mambo mambo yao yale ndio tunatakiwa tukawafundishe. Na kweli bado sisi watu wanasali, watu wanafanya hivi, lakini bado kuna mambo zao. Bado wana siku ambapo njooni tutaomba dua na tuende pale kaburini tukawaombee wale wazee. Lakini kuna maneno wakati wanapoenda mpaka tukaombe pale kaburini, kwa nini? Haya, watafika tu pale, kwani kuna tunakatazwa kufanya ziara makaburi? Hatukatazwa. Haya, twende, tukifika hapo basi tunafanya tuwazuru wale babu zetu. Tunafika pale kweli, haya Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ukimaliza utaona wazee wamesimama hapo nyuma tena. Nini? Wazee ndio hivi tumekuja kuwasalimia. Ukiwasikiliza msiwe na hasira, dua tumewaombea, kondoo tumechinja.
Hili bado, hili ndio pungufu la la ilaha illa Allah. Mtu msikitini bado anasema kwamba kama kuna majanga na matatizo hawa wazee tunawapooza, tunawataka radhi. Hapo hiyo bado ni nini? Ni shirki. Kwa hiyo katika kwenda kuifundisha la ilaha illa Allah ukamilifu wake, aabudiwe Allah tu subhanahu wa ta'ala. Watu wasitoke kwenda kuomba tena kule makaburini, kwenye miti yao, kwenye mizimu yao. Watu wakawa na itikadi hizo. Mtoto analia sana usiku, tulimpa jina la bibi yake, tulimpa jina la babu yake, amekasirika huyu mzee, ngoja kesho tutafute sadaka tupeleke msikitini, babu yule atulie tulie. Ala, ile sadaka unaenda kutoa kwa ajili ya babu ili babu atulie tulie, asimlize mtoto usiku. La ilaha illa Allah bado haijakamilika. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alilingania miaka 10, hata anahama anakwenda Madina, la ilaha illa Allah bado anaituma kwenye mataifa. Ndipo hapa anamtuma Muadh ibn Jabal akimwambia nenda kule, cha mwanzo kabisa utakachokwenda kulingania kwamba la ilaha illa Allah, ay la maabuda bihaqqin illa Allah, kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake. Kuabudiwa ni katika kule kusujudiwa, kuabudiwa ni katika kule kuombwa, aombwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Katika kuogopa, aogopwe sana Allah subhanahu wa ta'ala, usimwogope kiumbe kama vile unavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kumwabudu Allah ni kumpenda Allah, kumpenda kupindukia. Usipende kiumbe, usipende kitu kingine chochote kama vile unavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa nagusa kidogo katika mapenzi ya kumpenda, katika mapenzi ya kupenda, kupenda viumbe, kupenda vitu, kupenda mali. Hapo tunakosa hapo. Pointi za kututoa hapo sisi katika imani zetu zipo hapo. Allah anasema katika Qur'an, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, kuna watu wanavichagua visivyokuwa Mungu. Allah anasema yuhibbunahum kahubbillah au ashadda hubban lillah, yani watu wanavipenda hivyo vitu kuliko kumpenda Mungu. Wana mapenzi makubwa hapo. Mtu yuko radhi atafia hapo, mtu yuko radhi atakufa kwa ajili ya kitu hicho. Angalia, kuna watu wanajinyonga, haiwezekani mimi yule mchumba wangu pia nikatae mimi kabisa, ananikataa mimi, yaani mimi nimemhangaikia miaka mingi hivi, mimi naenda kujinyonga mimi. Anaenda kujinyonga kisha kakataliwa na nani? Na mchumba. Ana mapenzi makubwa kuliko Mungu, lakini hajalishi akisikia Mungu anatukanwa. Haiwezekani Mungu katukanwa, mimi bora nife kama sijamshika mtu yule, si bora nife. Kwa nini Mungu katukanwa? Ulishasikia mtu anafanya hivyo? Lakini amekimbiwa na mchumba, haiwezekani, wamechukua mali yangu, mimi nitaishije? Mimi nitaishije? Mimi nitakunywa sumu mimi. Mali, mtu yuko radhi afe kwa ajili ya nini? Anapenda, atakufa kwa ajili ya hiyo. Ala anakejeliwa, ala atafaa, atazungumzwa vyovyote, mtu barabarani ataona vitu vina, anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anapita tu anacheka. Vijana siku hizi sana mambo yao wanayofanya, ameasiwa Allah, lakini mtu anafanyaje? Anacheka. Huwezi kusikia kwamba hivi huyu mtu anamkejeli Mwenyezi Mungu, anamdharau Mwenyezi Mungu, mtu ikamuuma. Ndio maana Allah akasema watu wako wanavyovichagua vitu wakavipenda kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu. Allah mwenyewe anasema yuhibbuna ka hubbillah au ashadda hubban lillah, wakawa na mapenzi ya hivyo vitu andadan. Allah kaviita ni nidda, vinashirikishwa. Watu wana mapenzi hivyo kuliko. Naenda kwenye mfano mwingine, watu hawapendi sana, na watu wanapenda mpira, timu yake ikifungwa, mgonjwa kalala ndani, hata sala hawezi. Naumwa nyachi nyachi, hii timu inanifanyaje mimi hivi? Hii timu inataka nife mimi. Mpira huo, mpira, watu wagonjwa huo. Alaysa biandadin, Sisi tunaosoma watu wanafahamu talibu elimu anakwenda, unakwenda pale, hiyo ni nida, msharika wa Mungu, mapenzi yako yamekwenda. Ashadda huban lillah, umependa huo mpira, umempenda huyo mwanamke, umependa hiyo mali, ashaddan, zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah au ashadda hubban lillah. Watu wana mapenzi makubwa ya mpira wallahi kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu. Timu yake ikifungwa anahoma kabisa. Wangapi tunasikia wanajiua, timu yake imefungwa tu tayari anajiua. Angalia tu imam. Na saa hizo kuna mtu, kuna wangapi anapenda, anaruka kweli, anashereka na shati amevua, fujo barabara nzima. Ashadda hubban lillah. Hautoki mwezi wa Ramadhani. Zamani mimi tukiwa wadogo tunakaa na baba zetu wanaangalia mwezi umetoka. Wallahi, wallahi nawaapia, sisi tulikuwa tukiwa wadogo wadogo tunaona mwezi wa Ramadhani umetoka, wazee wanatoka na madufu, umeandama, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wanatoka wanafurahi, na sisi tunasema mwezi umeandama, jamani, mwezi umeandama. Siku hizi mnasikia na mwezi wa Ramadhani unapoingia, na maana tunatakiwa tufurahi, umeingia mwezi wa rehma, mwezi wa baraka, mwezi wa kufutiwa madhambi. Wallahi sisi tulishiriki tukiwa wadogo, wazee wetu wanakaa nje hivi, mwezi ule umetoka, tokeni huko barabarani, umeandama majengo hiyo. Mimi nimezaliwa huko, toka majengo ya chini mpaka huko, umeandama, umeandama, leo tarawele, leo nini nani, watu wanakaa wanafurahi, mwezi umeandama. Lakini leo imekufa ile dini. Leo tumevuka, tumeingia makundi, hizo zimepita huko. Mimi nilikuwa msikitini, yani jioni nakaa napitia pitia hapa, naenda kusoma nini, nakwenda kusomesha nini nini, sivyo? Nimepita makundi, wana majengo, kumetokea vurugu majengo ya chini. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah au ashadda hubban lillah. Kuna watu wanachagua nida. Allah anasema wako watu wanapenda hicho kitu zaidi kuliko kunipenda mimi. Watu wanapokaa, jana ilikuwa ni Yanga, jana itakuwaje? Watu wana hofu leo, sisi tunafungwa, wanaogopa kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu homa, kuna wapinzani wao upande huu wa pili. Jamaa anacheka hapa, sijui ni wa Simba alikuwa anamcheka Yanga jana. Watu wamekaa, wale walikuwa na homa, leo watu wengine wamekaa wana furaha. Yaani watu wanaweza kuwa na furaha kubwa kuliko kumpenda Mungu na kufurahi, na kuna watu wanakuwa na hofu kubwa kuliko kumwogopa Allah, namna tunavyomuasi. Hivi sisi itakuwaje nikiingia kaburini, nitakwenda kuulizwa, nitakwenda kujibu nini? Bala mtu akaye ana homa, anatafakari. Inshallah wiki ijayo tutaanzia hapa katika hadithi ya Muadh ibn Jabal, anatumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda kwa watu wa Yaman, nenda kule ukawalinganie. Jambo la kwanza utakalowalingania la ilaha illa Allah, ndipo pale uhame stage ya pili, fa in ata'u lidhalika, wakikubali na wakaielewa la ilaha illa Allah.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا.